بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka hakuna wa kuhimidiwa na kushukuriwa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi, neema ambazo tunaziona kwa macho yetu na neema zingine tunazihisi na mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi. Neema adhim, na inatosha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lao nyinyi mukijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesheni nyinyi, basi hakuna kipimo wala mizan ambayo mnaweza mkapima yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatunuku nyinyi na kuwaruzuku nyinyi. Neema nyingi inatosha kwamba neema ya Uislamu ni neema ya kutosha kabisa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukusanyia yote kwa maneno yake mafupi yenye kufahamika. Na kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia neema ambaye neema hii na fadhila hii hakuwapatia mitume waliotangulia zaidi yake. Alipewa kitu kinaitwa jawamil kalim, kwamba anazungumza maneno mafupi yenye maana pana kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukusanyia neema zote katika maneno machache, akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu kutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya biadhafiriha, yoyote yule atakayepambanukiwa katika amani, kama tulivyokuwa ndani ya amani hapo. Bila amani hakuna khutbatul jumaa, bila amani hakuna kwenda kutafuta riziki, bila amani hakuna kusali, bila amani hakuna watoto kwenda shule, bila amani hakuna raha aina yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tupo ndani ya neema. Muafan fi jasadihi, kisha Muislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku afya, hata kama anaamka kwa dawa, analala kwa dawa, lakini pamoja na hayo anaweza kwenda kuswali msikitini, anaweza kwenda kutafuta riziki yake. Hii ni neema kubwa kabisa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema indahu kutu yaumihi, na ana chakula chake cha siku moja. Chakula cha siku moja, sio kile ulichokula jana ama ambacho cha kesho aslan kipo katika ilmu al-ghaib. Chakula chako cha siku moja, yaumaka yaumaka. Basi siku ya leo hakuna mtu aliyeneemeka na fadhila akakusanyiwa dunia yote kama mimi na wewe. Neema adhimu. Kisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sala na ibada hii ambayo Waislamu wengi wameghafilika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomsalia Mtume wewe, basi pata kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupandisha daraja, anakusamehea madhambi yako, anakuondolea katika moyo wako alqalaq wal ahzan. Unapomswalia Mtume wewe, moyo wako unaondolewa dhiki, depression, anakuondolea huzuni na khauf kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote atakayemswalia yeye Mtume, basi wale madiun, wenye kudaiwa, wenye madeni, mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala anakusailishia wewe kulipa madeni kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ibada ya kumswalia Mtume ni ibada ambayo ina sharaf. Unapomswalia Mtume wewe, kwanza unafata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wameamrishwa waliokuwa bora kushinda mimi na wewe ambaye ni malaika. Tatu, unakuwa unahuisha sunna ambaye leo wengi wameghafilika nayo. Alaikum bisalatu ala nabi, tumswalieni Mtume sana ili tuweze kutengenezewa maisha yetu fi dunya kabla al-akhirah. Kisha kuhusiana katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah, ucha Mungu, ambao ucha Mungu huu leo ndugu zangu katika imani umebaki katika vitabu, imebaki katika khutba za Ijumaa, imebaki katika mihadhara, lakini watu kumcha Mungu kiuhakika, kumcha Mungu ni jambo ambalo limepungua katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami al-Ulum wal-Hikam, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wale wenye kuhusiana kucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ni wachache. Na kumcha Mungu au kumwogopa Mungu ni wewe kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio takwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri mambo mengi sana, na moja katika sifa ya utume ni kwamba kuzungumza mambo ambayo yatakayekuja baadaye. Alizungumzia mambo mengi sana katika alamatu saa, akazungumzia mambo yatakayekuja. Na katika utabiri huu au tabiri hizi, masahaba kuna mengine waliyashuhudia na mengine wakayashuhudia baada ya mtume kuondoka duniani, na mengine masahaba, mtume aliondoka duniani, masahaba akaondoka duniani, lakini hawakuyaona. Na tabiri zingine ambazo mtume alizungumza, masahaba mengine hawakuyafahamu. Walikuwa wakimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje siku hiyo, hili jambo ni jambo gani? Walikuwa hawawezi kuyafahamu kwa wakati ule. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazungumzi isipokuwa ni wahi, in huwa ila wahyin yuha, hazungumzi isipokuwa ni wahi. Na ndio maana Abdullah ibn Amr ibn As alikuwa yeye akiandika kila kitu kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Abdullah ibn Amr al-As akiandika kila kitu ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya na akizungumza na akitembea na akilala, yote Abdullah ibn Amr al-As akiandika. Moja katika masiku, yaumi al-ayyam, baadhi ya watu wake wakamfuata na kumwambia Abdullah ibn Amr al-As kwamba wewe unaandika kila kitu ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya, mengine anayofanya mtume ni yake ya kibinafsi, sio mambo ya dini, ni mambo yake kama mwanadamu. Abdullah ibn Amr al-As akaacha kuandika wahi na akaacha kuandika mambo ya bwana mtume kwa siku tatu. Kisha baada ya siku tatu akamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, waqaftu thalatha, nimesimama siku tatu sijaandika chochote kukuhusu wewe. Mtume akamuuliza kwa nini? Akasema watu wangu wameniambia kwamba kuna baadhi ya mambo unayofanya wewe ni yako peke yako na mengine ndiyo niandike. Mtume alikasirika, uso wake ukawa mwekundu, akamwambia Abdullah, uktub, andika yote ambaye mimi nayafanya na kusema hayatoki katika matamanio yangu, bali ni wahi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
In huwa ila wahyun yuha, Mtume hasemi isipokuwa ni wahi, Mtume hafanyi isipokuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hazungumzi kwa mawazo yake na fikra yake isipokuwa ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia aseme. Abdullah ibn Amr al-As akaanza tena kuandika kama mwanzo, na kama alivyotabiri mengi na mengineyo masahaba waliona. Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm min al-ayyam amesimama juu ya Jabal Safa, anawalingania Waarabu, anawaita kwa majina, anawaita kwa ukoo, ya banu fulan, ya fulan, anawaita koo kwa koo, kabila kwa kabila, watu kwa watu. Walipokusanyika pale katika Jabal Safa, Mtume akawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, mpokesheni Mwenyezi Mungu awe ni mmoja au Mungu ni mmoja, ili mpate kufaulu. Na katika mkusanyiko huo, mmoja katika watu walikuwa pale ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab. Abu Lahab alipokuwa pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya kejeli, akamwambia Muhammad, ali hadha jama'tana, wewe Muhammad, haya ndio mambo ambayo umetukusanyia hapa, tabban lak, angamia wewe Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'a samawat akashusha sura nzima yutla ila qiyam as-saa, tabbat yada abi lahab wa tabba. Abu Lahab anamwambia Mtume angamia, tabban lak. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha sura nzima, Suratul Lahab, ambayo itasomwa mpaka siku ya Kiyama. Hii sura inazungumzia maangamivu ya Abu Jahl, inazungumzia Abu Jahl atakuwa mkazi wa motoni, inazungumzia kwamba Abu Jahl atakufa kafiri. Na naam, Abu Jahl baada ya hii sura kushuka aliishi miaka 9 hakusilimu na akafa katika ukafiri. Ilikuwa inatosha Abu Jahl angalau asilimu kiuongo uongo tu, basi maneno yote ya Bwana Mtume angeonekana hayana maana. Lakini ni tabiri ambaye ni haki, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hangeweza kufanya hivyo, lazima angeishi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Kwa hiyo tabiri zilikuwa ni nyingi ambazo Mtume alisema mbele ya maswahaba, mengine wakayaona na mengine hawakuyaona. Leo katika khutba ya leo nataka kuzungumzia mmojawapo katika zile tabiri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia, na yenda ikawa tunaishi katika asri hiyo aliyezungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika Sunan Abi Daud na vitabu vingine hadithi ambayo ni hasan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mapokeo na Thuban maula wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku al-umam an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ala qasatiha, imekaribia wakati ambao umma zote zitakusanyika juu ya ummatu Muhammad kama vile watu wanavyokusanyika kula juu ya sinia ya chakula. Yushiku al-umam an tadaa alaykum, umma zitaitana kama vile watu wanavyoitana kwenda kula chakula. An tadaa alaykum, juu yenu nyinyi. Na hii ama huu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unafananishwa na sahani ya chakula, umma ambao ulikuwa ni bora, umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Lakini Mtume katika hadithi hii na katika zama hizo anafananisha ummatu Muhammad na sahani ya chakula. Sahani ya chakula inapowekwa mbele haiwezi kujitetea, inangoja kuliwa tu na kumalizwa. Ndio mfano ummatu Muhammad, umma ambaye Mtume anasema khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, umma bora ni umma wangu huu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kausifu. Lakini pamoja na ubora wake, pamoja na uzuri wake, Allah subhanahu wa ta'ala anajaalia ummatu Muhammad kuwa kama sahani ya chakula. Yushiku al-umam an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha. Sahaba akasema, ya Rasulullah, amin qillatin yawma idhin, tutakuwa wachache kiasi gani siku hiyo?
Wachache. Mtume akasema la, walakinakum yawmaidhin kathir, wakati huo mtakuwa wengi kama tulivyokuwa wengi sasa hivi. Takwimu zinaonesha kwamba ummatu Muhammad ni bilioni 2.5, 2.5 billion. Umma huu ambaye ni bilioni 2.5, umma huu ambaye dini wanasema wenyewe Waingereza au kwa Kiingereza the fastest growing religion, dini ambaye inakwenda kwa kasi, watu wanaingia katika Uislamu afwajan, wingi wanaingia. Hii dini ambayo watu wanasilimu bila sababu, wanaingia katika dini bila sababu yoyote. Unamuuliza umehongwa? La. Umependa nini wewe? Anasema nimependa Uislamu. Kuna mtu amekueleza anasema hakuna yote, nataka kuwa Muislamu. Na mtaona katika mwezi wa Ramadhani. Hii dini ambayo ina watu wengi, Mtume anaulizwa na sahaba, amin qillatin yawmaidhin. Huyu sahaba yenda ikawa ni Badriyun, alipigana katika vita vya Badr au alipigana katika vita vya Uhud. Anashangaa vipi Waislamu watakuwa wanaliwa kama chakula kwenye sahani. Amin qillatin yawmaidhin, tutakuwa wachache kiasi gani? Mtume akasema bal antum yawmaidhin kathir, siku hiyo mtakuwa wengi, lakini wingi wenu hautosaidia chochote, wingi wenu hauna maana yoyote, wingi wenu hauna athari yoyote. Mtume akasema walakinakum ghuthaun ka ghuthau sail, wingi wenu utakuwa ni mfano wa povu la bahari. Naam, povu la bahari. Povu la bahari halimsaidii samaki, halimsaidii mvuvi, haimsaidii yoyote. Povu la bahari linafuata wimbi, linafuata upepo. Ndio maana hiyo povu la bahari halina maana yoyote, ni nyingi tu kwenye bahari, lakini haina athari yoyote. Ndio Mtume akasema siku hiyo mtakuwa ghuthaun ka ghuthau sail. Na leo naam, tuko wengi kila mahali, masajid kila mahali. Nenda katika nchi za Europa, makanisa yanauzwa, Waislamu wanayanunua, yanakuwa ni misikiti. Naam, leo Waislamu kila mahali, nenda China, nenda Venezuela, nenda North Pole, nenda South Pole, Waislamu wako, lakini wingi wao haina maana yote, haimshtui yoyote, haimwogopeshi yoyote. Na Mtume akaendelea kutueleza sisi ni watu aina gani, ghuthaun ka ghuthau sail. Kisha Mtume akatupatia sifa nyingine mbaya, akasema wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa uoga na hofu ya wale makafiri juu yenu nyinyi, hawataogopeni wala hawatowaheshimu. Nani anamheshimu Muislamu siku hizi katika asri hii? Nani? Ni mangapi yanayofanywa? Waislamu wanauliwa mahalaiki mahalaiki ya watu, hakuna anayezungumza, sio hakim wala mahkum, sio kiongozi wala sio mfalme wala sio human rights. Watu sakit, wamenyamaza. Mwanamke wa Kiislamu amenyanyua bendera nyeupe, anaomba amani, na mmeona katika social media, yeye na mtoto wake, wale Mayahudi wanampiga risasi mchana kweupe, hakuna anayezungumza. Almahabata minkum, ile hofu na heshima hakuna. Na ummatu Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nusurtu birru'b masiratu shahr. Ummatu Muhammad ulikuwa unaogopewa umbali wa safari ya mwezi mmoja. Wanaposikia Waislamu wanakuja au wanapita, wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaogopa mwezi mmoja kabla. Umma ambao ulikuwa na izza. Angalia katika vita vya Qadisiyya, wale mausud masimba, Umar bin Khattab anamtuma Saad bin Abi Waqas, ndio amiri jeshi katika vita vya Qadisiyya, anakwenda kupigana na Wafurs. Walipokuwa wamekaa katika kambi, yule Rustum akatumana kwa kambi ya Waislamu, akawaambia nendeni mtuletee mjumbe, tunataka kujua mnataka nini nyinyi. Kama kuna mazungumzo hakuna haja ya kupigana, kama ni shida tuwapatie, kama ni njaa tuwalishe. Huyu Rustum ambaye ni kiongozi wa Furs Alikuwa na jeshi ambayo ni super power wakati ule. Anamtuma mjumbe au ujumbe kwa Saad bin Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas hakutuma jeshi, hakutuma balozi, hakutuma si wa juu delegation, la, alimtuma sahaba mmoja tu, Rabi'i ibn Amir radhiallahu anhu, sahaba mmoja tu. Anakwenda na farasi wake amejaa vumbi, anaingia kwenye kambi ya Rustum, wale maaskari wanamzuia, anawaambia Rabi'i kuwaambia wale wa Furs, nyinyi mkinizuia kumuona kiongozi wenu mimi nitarudi. Mimi sikujileta hapa, nyinyi ndio mmeniita hapa. Angalia izza waliokuwa nayo. Alipokuwa anabishana nao, yule kiongozi Rustum aliposikia akawaruhusu wamwachie ingie. Kuingia kwake wakataka ashuke kwenye farasi, akakataa. Akaingia na farasi wake mpaka kwa hema ya yule ambaye alikuwa ni kiongozi wao Rustum. Ile hema yake imejaa mazulia na makapeti ya Furs masafi. Akaingia na farasi wake mchafu amejaa vumbi, akachukua mkuki wake akadunga kwenye kapeti ile. Na baada ya kudunga, ule mfalme ule Rustum akamwambia ashuke, akakataa kushuka. Akamwambia, wewe ndio umetuita na kutuita kwako utueleze unataka nini. Rustum akawaambia, wewe tueleze nyinyi mnataka nini. Rabi'i bin Amir akamwambia mambo matatu na kueleza, na nataka jawabu katika siku tatu. Angalia izza waliokuwa nayo Waislamu wakati huo. Akamwambia jambo la kwanza, nataka wewe usilimu ili upate amani, na ikiwa hutaki kusilimu basi ulipe jizya, na ikiwa hutaki kusilimu na hutaki kulipa jizya basi jiandae na vita. Rabi'i bin Amir anamwambia hayo, na anamwambia maneno matatu haya na kupatia siku tatu, ndio sunna ya Bwana Mtume, uyajibu within 3 days. Rustum anaingia baridi, anamuuliza Rabi'i bin Amir radhiallahu anhu, wewe ndio kiongozi wao? Anasema la, mimi sio kiongozi, mimi ni foot soldier, mimi ni mtu wa kawaida tu. Akamwambia, nendeni muniletee mjumbe mwingine, huyu simtaki, huyu akili yake inaonekana haipo sawa huyu. Akaletwa sahaba mwingine akazungumza hivyo hivyo. Hii ndio izza waliokuwa nayo Waislamu pindi walipokuwa wameshikamana na dini yao, sio leo. Ghuthaun ka ghutha usail wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum. Na Mwenyezi Mungu angalia alivyotupatia dhil. Tumekuwa wagonjwa, tumekuwa taaban, tunadhalilishwa kila mahali kwa sababu Mtume kashasema haya. Kisha Mtume akasema wala yakdhifanna Allahu fi sudurikum alwahn. Kisha Mtume akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoa uoga na heshima juu yenu nyinyi, ataingiza kitu kinaitwa alwahn katika nyoyo zenu. Masahaba akauliza, ya Rasulullah, wa mal wahn? Na hii ni kukuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna mtu ana balagha ya lugha kumshinda yeye. Maneno yake yalikuwa anashinda maneno ya Kiarabu. Maneno ya lugha ya Kiarabu yako chini ya maneno ya wahi. Anaambia Allah atajaalia katika nyoyo zenu alwahn. Masahaba kama ya Rasulullah, wa mal wahn ya Rasulullah, wahn ni kitu gani? Sikia Mtume anawaambia nini? Alwahn hubu dunya wa karahiyatul maut, ni nyinyi kuipenda dunia na kuchukia kufa. Kwa nini mnachukia kufa? Ni kwa sababu tumeshaharibu akhira yetu. Tunajua Mwenyezi Mungu anatungoja na kesi za riba. Tunajua kwa Mwenyezi Mungu anatungoja na kesi za zina. Tunamjua Mwenyezi Mungu anatungoja na kesi za dhulma. Ndio maana hatutaki kufa sisi. Tunaogopa kufa kwa sababu hiyo. Ndio maana tukaipenda dunia, tukaishika dunia kwa magego, meno za nyuma. Alwahn. Mtume anatuambia Allah atatia katika nyoyo zenu alwahn, hubu dunya wa karahiyatul maut, ni kuipenda dunia na kuchukia kufa. Ndugu zangu katika imani, Hapa ndipo tumefika, na haya maneno ya Bwana Mtume anayezungumza kaannahu hai bainana, ni kana kwamba Mtume iko na sisi hai, anaona haya mambo ambayo yanatendeka leo katika ulimwengu, uoga, kuipenda dunia na mengi katika hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia, na kwenda katika jalsa al-istiraha na kwenda mapumziko. Nikirudi nataka niwapatie sababu za wahn, sababu za kupenda dunia na kuchukia kufa na kwenda kukaa. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sababu asbabul wahn, sababu za wahn, sababu za kupenda dunia, nitawajibu na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujibu, walaysa min kisi, siitoi kwenye mfuko wangu, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha istahallat ummati khamsan fa alaihim ad-damar. Mtume anasema umma wangu wakihalalisha mambo matano, basi wasingoje lingine isipokuwa maangamivu, damar. La kwanza ambaye Mtume kasema, idha kathara fihim au fikum at-tala'un, ummatu Muhammad ikikithirika sana kati yenu nyinyi, likawa ni jambo la kawaida, jambo la halali, watu kulaaniana, watu hawa kuwalaani hawa, kabila hili kulilaani kabila hili, msikiti huu kulaani msikiti mwingine, shekhe huyu kumlaani shekhe mwingine, basi hiyo ni katika alama ya kwanza ya maangamivu. Na leo mnaonaje ndugu zangu, watu wanavyochukiana, watu wanavyolaaniana hata kwenye mamimbar? Haya si ni mambo tunayoona? Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, amesema kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akasema wa shurbil khumur, ikiwa ni halali katika ummatu Muhammad kunywa pombe na ulevi, fa alaikum ad-damar, mungoje maangamivu. Jamani, leo ni dola ngapi za Kiislamu zimehalalisha unywaji wa pombe? Bali wametengeneza masna, wametengeneza factories za kutengeneza pombe. Hamuoni kwenye mitandao? Leo hii ndege za Kiislamu baadhi yao zinaongoza ulimwengu kwa kutoa pombe nyingi ya bure kwenye ndege. Hata wale wasiokuwa Waislamu wanazipenda hizi ndege kwa sababu wanapata pombe nyingi ya bure, ndege za Kiislamu. Leo angalia maeneo ya Uislamu, ulevi wa pombe, ulevi wa bangi, ulevi wa drugs, hadith wala haraj. Nyi mnajua zaidi kunishinda mimi, na watu hawasemi chochote kwa sababu limekuwa ni jambo la kawaida. Hakuna anayeshuhuri ile feeling na ghira kwamba hili ni jambo halifai. Watu sakit. Hubu dunia wa karahiyatul maut, ni kwamba tumeipenda dunia tukachukia kufa. Kwa hiyo bora upate pesa za haramu, za kuuza pombe, za kuuza bangi, za kuuza mirungi, za kuuza drugs. Wewe uko radhi, hata kama ni kuharibu akhira yako, hauna wasiwasi. Hubu dunia wa karahiyatul maut. Kisha Mtume akasema na la tatu, walibasul harir, na watu kuvaa nguo hususan wanaume mavazi ya silk harir ni haramu. Na maneno haya baadhi ya maulama wanasema sio harir peke yake, hata mwanaume kuvaa nguo za kike na mwanamke vile vile kuvaa nguo za kiume. Leo hatuoni hayo.
Wanawake ngapi wa Kiislamu wanavaa manguo ya wanaume? Wanavaa suruali na shati kama wanaume. Na wanaume wangapi wanavaa nguo za kuwabana? Mwanamume amevaa suruali imemshika, imembana, mwili wake wote unaonekana. Vijana wanajua haya. Ni katika asili yetu, hakuna anayezungumza. Mtu anatembea na mke wake, anatembea na dada yake, anatembea na shangazi yake, hauwezi ukajua tofauti nani mke nani mme, wote wamevaa nguo aina moja. Na shetani akatuambia hizi nguo mtaziita si za kiume wala za kike, mtaziita unisex. Mwanamume anaweza akavaa na vile vile mwanamke anaweza akavaa. Na haya ni mambo ambayo mnaona leo baadhi ya vijana, ndugu zangu katika imani na watoto wetu, kuna baadhi ya manguo mnavaa nyinyi ni alama ya kaumu Lut na nyinyi hamjui. Na waelezeni vijana, kuna baadhi ya mavazi vijana mnavaa ni alama mbaya, hususan mwanamume kuvaa suruali ikawa imeshuka chini ya makalio yake, hiyo ni alama ya kaumu Lut. Mwanamume kuvaa suruali imembana ni haram, Mtume kakataza haya. Na leo watu wanavaa, vijana wanavaa, wanaona ni fashion, lakini wanamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi maneno haya utadhania Mtume anaishi na sisi. Akasema, wattakhidhu alqiyana, itafika wakati watu watahalalisha wanawake kuimba uchi mbele yao. Na leo hamuoni wanawake wanavyoimba uchi katika mitandao? Leo hakuna mwanamuziki au msanii anaweza kauza mziki wake bila kuweka wanawake uchi wanakatika mbele yake. Jamani, hatuyaoni haya? Wanawake wanafanywa kama bidhaa, wananunuliwa sokoni na kutumiwa kama chombo cha starehe. Leo wanawake katika mitandao, hata Waislamu ni wangapi leo wanavaa mavazi ya Kiislamu imewabana, wanaimba mbele halaiki ya watu katika mitandao, watu zaidi ya milioni 1, milioni 2 wanawashuhudia, na watu wamenyamaza, wanaona kwamba hili ni jambo la sawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafika wakati huo wanawake watakuwa wanaimba, wanachukuliwa kuimba, wanakodishwa kuimba uchi mbele za watu. Na leo ndo hali ilivyo. Ndugu zangu katika imani, haya sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza, wallahi kaanna Mtume anaona haya mambo sasa hivi. Hili la mwisho ndio limetumaliza kabisa. Hili jambo la mwisho Mtume anasema, waktafa rajulun birajul wannisaa binnisa, itafika wakati mwanamme atatoshelezwa shahawa yake na mwanamme mwenzake, LGBTQ. Haya ni tabiri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hamuoni haya? Mwanamme anaolewa na mwanamme mwenzake, na mwanamke vile vile anaolewa na mwanamke mwenzake, na watu hawasemi chochote. Zamani ilianza haya masala ya kaumu Lut katika asri yetu, haya yalianzia mbali istidrajan. Kwanza walianza kutuambia madaktari kwamba unapomwona mtu ana tabia za kaumu Lut, haya ni mambo ambayo yapo ndani ya genes, amezaliwa nayo, haya ni mambo tabii, ni natural kwa hivyo. Kwa hiyo msiwadhulumu hawa, na ulimwengu akakubali uongo wa madaktari hawa. Ikaendelea, ikawa lazima tuwapatie haki zao katika makazi, katika mashule, watu wakanyamaza. Na ukipatikana umembagua kaumu Lut, unafunguliwa mashtaka. Ikafika mahali kaumu Lut sasa hivi wakawa wanataka nyadhifa katika serikali, katika makampuni, katika mashule, katika uongozi, na wakapewa, na hakuna anayezungumza. Sasa hivi wako na haki, wanaendesha biashara zao, wanafanya kila kitu. Na isitoshe sisi tunajizuia na kukutana nao na kuishi nao, lakini mpate kujua kwamba adui huyu ameshaingia ndani ya majumba zetu. Hizi katuni Ambazo watoto wanaangalia, ndugu zangu katika imani, 90%, 90% inafundisha masala ya kaumu Lut. Na sisi tunaweka watoto wetu wanaangalia katuni, unasema mtoto wangu katika amani bwana, nimemwacha nyumbani mwenyewe ametulia anaangalia TV, kumbe anafundishwa tabia mbovu na hizi katuni. Unakuja kushtukia, waiyadhu billah, kijana wako anakuambia baba, nataka kuolewa na huyu kijana mwenzangu, au msichana anamwambia mama yake nataka kuolewa na msichana fulani. Mtume kashasema maneno haya, in huwa ila wahyin yuha. Haya ndiyo mambo ambayo ndugu zangu katika imani sasa hivi yametanda katika ulimwengu, na ni maneno aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkiyahalalisha haya basi msingoje illa damar, mungoje maangamivu. Leo tumebaki Waislamu jina, hatuzungumzi, hatuna ghira, hatuna wivu na watoto wetu, hatuna chochote, tumebaki tu kama mizimwi na masanamu, tupo tu kama alivyosema mwenye kusema the living dead, tuko hai lakini tumekufa. Uchafu umekuwa kwetu jambo la kawaida, watu kula riba jambo la kawaida, watu kudhulumiana jambo la kawaida, hakuna anayejali. Watu kuiba pesa za umma hawaoni kama ni kitu. Matokeo yake Mtume anasema ad-damar, maangamivu ndio atawapateni. Na naomba Mwenyezi Mungu atuepushe na maangamivu haya, atusuluhishie watoto wetu, atusuluhishie kazi zetu na mazingira yetu, isije ikatufikia damar. Ndugu zangu katika imani, mal makhraj, haya yote tumezungumza, wapi njia ya kuokoka sasa? Njia gani? Solution kitu gani? Tumezungumzia matatizo tu. Je, kuna suluhu? Naam, kuna suluhu. Uislamu ni dini ambayo imekuja kwamba ni solution ya kila kitu. Suluhu yetu sisi ni kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufata yale ambayo ametuamrisha Mtume Mwenyezi Mungu na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alkitab wa sunna, na kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifuata sunna sisi tutasalimika na hii fitna. Tukifuata sunna sisi Allah atatuepusha na hizi balaa. Na kufuata sunna ni wewe na mimi baba kumshika mtoto wako mkono na kuja naye msikitini, kuja naye kusali. Usimwache mtoto wako nyumbani. Mama vile vile nyumbani avae hijab, achunge heshima yake. Mtoto wako wa kike vile vile achunge heshima yake. Tuanze Uislamu ndani ya majumba zetu, tuanze kusimamisha Uislamu ndani ya majumba zetu, ndio tutaweza kunusurika na haya matatizo ambayo leo dunia nzima imekosa suluhu kwa sababu tumeacha kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. Alaikum bisunnati, juu yenu nyinyi kufuata sunna za Bwana Mtume, hamtopata kupotea. Lan tadhil ba'di, hamtopotea mkishikamana na sunna na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtakuwa katika mikono mizuri. Wa akhiran, nimeambiwa na wasimamizi wa msikiti huu kwamba kila mwanzo wa Ijumaa ya mwezi kunakuwa na mchango. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kutoa na kuchanga. Bila shaka msikiti hii na misikiti mingine haiendeshwi isipokuwa na nyinyi Waislamu. Waislamu ndio mnaendesha misikiti. Yale ambayo mnatoa ndio yanalipa imamu, yanafanya kila kitu na kulipa maji na mengineo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin, vyote mlivyokuwa navyo nyinyi vitakwisha isipokuwa vile ambavyo mmevitanguliza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo toeni sadaka. Hii sadaka itakusaidia hapa duniani na kesho akhera. Mtume anasema dawi mardhakum bisadaqa, watibuni ama tibuni maradhi zenu kwa kutoa sadaka. Wewe ambaye ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, toa sadaka. Yeye ndio ikawa ile sadaka ikawa ndio ponyo mtoto wako na mama yako. Sadaka siku ya Kiyama itakupatia kivuli, si kwamba hakuna kivuli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu sab'a yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Watu aina saba Allah atawapatia kivuli. Mmoja wao ni yule ambaye alitoa sadaka ya siri. Sadaka tutfi ghadhab rabbi, sadaka inazuia ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Toa ndugu yangu sasa hivi, Kabla hujaondoka duniani usidhanie kwamba kuna mtu atakuja kutoa sadaka kwa niaba yako, sio mtoto wako, sio mke wako. Alana, wewe sasa hivi toa, usaidie nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio nimeambiwa niwaelezeni Waislamu wa msikiti huu na wasimamizi wa msikiti kwamba watu wafanye mchango baada sala, na inshallah tutasimama na wao kuwasaidia kuchanga ili tuweze kufikia malengo ambayo wanataka. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم فك أسر المسلمين. اللهم فك أسر المسلمين. اللهم فك أسر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.